Alhamdulillahi rabbil alamin wa nusalli wa nusallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin. Salli allahumma wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Amma ba'du, kullu al-qulubi ila al-habibi tamilu wa indi bidhalika shahidun wa dalilu. Amma dalilu idha dhakartu Muhammadan sarat dumu'u al-arifina tasilu. Hadha rasulullahi nibrasul huda, hadha likulli al-alamina rasulu. Hadrun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumekuja kuenzi na kutukuza mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama walivyokuwa wakitukuza waliotutangulia katika ardhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu wale waliotangulia na awalipe malipo mema, awaondolee adhabu za kaburi, ayafanye makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya pepo, na wala asiyafanye kuwa mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Nasi baada ya kuondoka kwetu atukusanye pamoja na wao tukiwa nyuma ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama peponi. Nimepewa kipaza sauti hiki ili niseme neno moja au mawili katika mkusanyiko huu. Namuomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala aniwezeshe kutamka neno ambalo litakuwa lina maslahi kwangu na kwenu na litatunufaisha tunakokwenda. Ndugu tuliohudhuria, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani. Tuko hapa duniani tunaishi, walitutangulia wenzetu na wao walikuwepo na wakaishi. Kwa kuwa wao hawapo, nasi pia kuna siku hatutokuwepo. Kama tunataka kuishi vyema katika dunia hii, tunatakiwa tuige mema ya wale waliotangulia, tuyavishe yanayohitajika katika zama tulizonazo, ili maisha ya dunia hii yawe mazuri. Na mwanadamu yeyote ambaye hatokuwa tayari kufuata mwenendo wa waliotangulia, anajiandalia maisha mabaya katika dunia yake. Tunatakiwa tuige mwendo wa wema waliotangulia. Historia inaonesha kwamba miji hii waliishi watu, wakafanya mambo, wakawatengeneza watu, wakaja kuwa watu. Na wewe ili ufanikiwe katika yako, faadili dalwaka fi dilai, faadili dalwaka fi dilai. Pale Yemen kulikuwa na watu fulani, kabila fulani linaitwa Saba.
Watu wa Saba Allah aliwaruzuku neema nyingi, wakawa wana mashamba, mashamba yale yanaleta mavuno kila kona. Walipoishi kufuata taratibu za watu wema waliowatangulia, wakawa wanaenzi yale mema yaliyokuwepo pale kwao, waliishi maisha mazuri kweli kweli. Walipoamua kubadili muundo na taratibu za waliowatangulia, wakaamua kutengeneza mwenendo wao wenyewe, yaliwakuta ya kuwakuta. Allah anasema laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya. Bani Saba katika yale maeneo wanayoishi kulikuwa kuna dalili tosha za kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliwapa mashamba makubwa kuliani na kushotoni. Katika neema zake Allah, mashamba yale yalikuwa yana kila design ya mazao yanayohitajika, lakini pia mji wao haukuwa na vijidudu vinavyohatarisha maisha yao. Hakukuwa na mbu wala viroboto wala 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 wala. Alikuwa mtu hata akija na chawa wake, si chawa kwa maana hii, chawa kwa maana ile. Hata mtu akija na chawa, hata mtu akija na kunguni, tendo la kufika tu katika miji ile, wale wadudu huteketea wenyewe. Walipoamua kubadili taratibu alizozipenda Mwenyezi Mungu na kuziridhia, wakatengeneza taratibu za kwao, yaliwakuta ya kuwakuta. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal. Allah aliwaruzuku mashamba mawili kuliani na kushotoni mwa mji wao. Halafu akawapa maagizo, kuleni riziki za Mwenyezi Mungu na mumshukuru yeye. Halafu akasema baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, huu ni mji mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Ndugu Waislamu, aya zinaendelea nyingi, lakini mbele walipoamua kubadili yale, na Mungu naye anasema fabaddalnahum bijannatayhim jannataini dhawatai ukulin, tukawabadilishia kwa kuziondoa zile bostani zao na kuleta bostani nyingine. We bei inaingia kwenye maturuk. Fabaddalnahum bijannatayhim jannataini fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi, sio hiyo, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Kile kilichoachwa ndicho kinachoingiwa na bei. Katika kila tendo badala wa mustaqatuhu wa mushtaqatuhu, na yote yanayotoholewa kutoka katika neno badala, istabdala, tabadala, zote ikiingia be inaingia kwenye kile kilichoachwa. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mnaacha chakula bora alichokuruzukuni Mwenyezi Mungu na mnakitelekeza kwa kuchukua kilichokuwa duni. Atastabdiluna alladhi huwa adna, mnaacha, mnabadilisha, mnaacha chakula, mnachukua chakula adna, duni. Walipewa manna wa salwa, vyakula bora kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Wao waliacha, walichukua chakula duni, billadhi, kwa kukiacha kile ambacho huwa khairun, kilichokuwa kheri, be kwenye maturuku. Fabaddalnahum bijannatayhim jannataini, tukawabadilishia zile bostani zao nzuri kwa kuwapa bostani nyingine, bostani ambazo zilikuwa zina vyakula vibaya, miti yenye miba wa mashaka la dhalika. Ndugu Waislamu, watu wa Saba yamewakuta yale kwa sababu waliacha mwenendo wa watu wao waliotangulia.
Funzo la kukaa chini. Miji hii waliishi watu, walifanya mambo, ilikuwa ina amani, ina utulivu, ina ustaarabu, kwa sababu wale walifanya yaliyokuwa mazuri. Ubaramaki tuliokuwa nao leo wa kuacha mwenendo wa wazee wetu waliotangulia na kujifanya sisi ndio tuna akili zaidi, tukatengeneza mwenendo wetu mwingine tunaotaka wenyewe, hatari inatukaribia kama sio imeshafika. Waliishi katika miji hii wakiwa aminina, mutmainnina, masmu'i alqauli, wakisema wanasikilizwa. Leo inafikia kipindi Waislamu wanasema neno lakini hata kujua kama limesemwa neno nini. Tumeacha mwenendo wa wenzetu waliotangulia waliokuwa wakifanya mema. Basi tunatoa ushauri wetu usikilizwe wapi? Wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudu. Majambo yanatolewa maamuzi wakati Banu Taimi hawapo. Wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna, na kamwe hawatakiwi ushauri wa hum shuhudu, hali ya kuwa wapo katika eneo hilo. Leo ndivyo walivyofika Waislamu wa leo. Panapangwa mambo, hawaulizwi, hawashauriwi, hawajadiliwi, na hata itokee uchuro, majambo hayo yanapangwa na wao wapo, hawaulizwi nini rai yako katika hili. Wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudu. Majambo yanapangwa wakati Banu Taimi hawapo, na ikitokea uchuro wakikaa katika eneo lile lile, basi hata pakipangwa mambo hawaulizwi nini rai yako katika hili. Ndivyo walivyo Waislamu wa leo. Mambo yanapangwa, Waislamu hata kujua kama kuna watu duniani wanaitwa Waislamu, hawaitwi. Na ikitokea uchuro wakiwepo, jukumu lao ni kusema Fatiha walilhadithi baqiya, alafu anajisifu siku ile Fatiha nilitia mwenyewe. Ndipo unaishia hapo. Nini? Tumeacha mwenendo wa watu wetu waliotangulia. Ili heshima yetu irudi, ili tuwe katika maeneo haya nasi tunasikilizwa kinachosemwa, ushauri wetu unahitajika. Tuenzi mema waliotuanzishia wazee wetu waliotangulia. Kuyatelekeza yale kunatusababishia haya tuliyokuwa nayo leo. Leo ikifikia kipindi watu wanapanga mambo yao kwamba yawezekana akatokea mwanamume na akamuoa mwanamume wenziwe. Wewe unapiga kelele, watu wataka kujua kama wewe unasema nini nini. Kwa sababu zamani watu walipokuwa watu walikuwa wanafanya mambo na wakisema hilo hatutaki linasikilizwa. Leo wewe umeacha yale, umetengeneza ya kwako, unasema hilo hatutaki, watu wanapanga yao na wala hawajui kwamba wewe ni nani. Ndugu Waislamu, historia ni jambo muhimu kufuatiliwa ili mataifa yetu yawe mataifa mazuri. Waman wa'a tarikha fi sadrihi adafa a'maran ila umrihi, mtu yoyote ambaye atakayezingatia vizuri historia kifuani mwake, huyo sawa sawa na mtu ambaye ameongezea sehemu kubwa ya umri sambamba na umri aliyokuwa nao. Ili tuishi vizuri, tunatakiwa kuzingatia historia. Wazee wetu waliishi humu, waliishi vipi katika jamii zao, walifanya vipi majambo yao. Tukiishi hivyo, jamii hii itakuwa nzuri. Nani aliyosema kwamba mtoto wa darasa la kwanza anahitaji tuition mpaka saa 1 usiku? Kasema nani? Kwa masomo gani anayojifunza? Yale ya KK3 au mengine? Sisi tulikuwa tunasoma kuanzia asubuhi mpaka saa 6 na tunaelewa na tumefaulu. Lakini leo wanasoma kuanzia tului alfajiri ila ghurubi shamsi na bado hawaelewi. Unaambiwa tunataka na tuition mpaka saa 2 usiku. Kwa nini? Watu walifanya mambo, walifanyaje mpaka jamii ikawa nzuri? Watu wale wanasoma asubuhi na jioni, watu wanakwenda madrasa. Leo zinalazimika madrasa zote ziweke barnamiji za kuanzia magharibi kwenda juu. Kwa nini? Kwa sababu watoto asubuhi wanachukuliwa na watu wa shule. Kwa nini wachukuliwe? Usilaumu ulipoanguka, fikiria wapi tulijikwaa, halafu turudi pale tujipange tena tuweze kwenda mbele.
Historia ni jambo muhimu. Ukiacha neema aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, badala yake atakupa nakma. Akiondoa neema atakupa nikma. Saba walipewa neema na Mwenyezi Mungu wakachezea, Allah akaiondoa akawapa nakma. Nasi Allah alitupa neema. Waislamu miji hii ndio wastaarabu, Waislamu miji hii ndio wenye kauli, Waislamu miji hii ndio wenye kusema wakasikilizwa. Tulipobadilisha neema ya Mungu, Mungu katuletea nekma. Wanasema wenye kusema, wanapanga wenye kupanga. Kutini kwa Waislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.